Mtazamaji, ni tarehe 8 mwezi wa Februari mwaka 2020, siku ambao Wakenya kwa jumla walipata nafasi ya kutazama mwili wake Rais mstaafu Daniel Toroitich arap Moi ambaye sasa ameaga dunia. Mtazamaji, tuna kumbukumbu si haba kuhusiana na utawala wake Rais mstaafu wa marehemu Rais mstaafu Daniel Toroitich arap Moi. Shukrani sana kwa kukaribishika katika awamu ya saa 3 ya Upeo wa TV47 Jumamosi ya leo. Kama ilivyo desturi yetu, uko nami Corazon Safan na mwenzangu aliye kwenye dawati la lugha ya ishara anaitwa Ann Wairimu. Hizi hapa taarifa kwa ufupi.
Wakenya wamiminika katika jengo la bunge kumwaga aliyekuwa rais wa taifa la Kenya Daniel Toroitich arap Moi. Rais Uhuru Kenyatta afungua siku tatu maalum za kumwaga na kumwomboleza Rais Daniel Toroitich arap Moi. Hospitali Kuu ya Kenyatta yafungua bewa jipya maeneo ya Othaya, Nyeri.
Karibu tena mtazamaji, naitwa Corazon Safan. Ni saa 2 zimesalia dakika 2 tu zifike ama ifike saa 3 kamili. Mtazamaji, kuna jambo moja lingine ambalo linatatiza Wakenya kaskazini mashariki mwa taifa letu. Wengi wa walimu ambao wamepata nafasi kufunza katika maeneo ya kaskazini mashariki, kwa lugha ya Kimombo tunaita North Eastern Regions, wamekuwa na matatizo tele kwa sababu ya ugaidi. Na sasa jioni ya leo tunakuuliza swali moja. Je, unaamini kwamba walimu walio katika maeneo yale wanafaa kuhamishwa? Je, walimu wanafaa kuhamishwa kutoka kaskazini mashariki kwa sababu ya ugaidi? Je, walimu wanafaa kuhamishwa kutoka kaskazini mashariki kwa sababu ya ugaidi? Zungumza nami, nambari ya SMS ni 22047, 22047. Mitandaoni ni @TV47KE kwenye Twitter, kwenye Facebook na hata kwangu kabisa @Safan3. Lakini kwanza pokea malalamishi ambayo yaliwasilishwa na wazee kutoka maeneo yale ambao walikuwa wakijaribu kuhimiza tume ya kuajiri walimu TSC kwamba wasiwahamishe walimu kutoka maeneo yale kwa sababu hata nao wanahitaji nafasi za kufunzwa na kupewa elimu kama watu ambao wako katika maeneo mengine. Kuna usawa? Tazama.
The headquarters of TSC is calling teachers from Garissa. What we are saying is the TSC, because we are not going to beg for our rights. We are stakeholders in this country. We are taxpayers. We are entitled to whatever every other person is entitled to, and every other child is entitled to. We are demanding, and we speak for the majority. We demand that TSC revokes the transfers of those teachers who have not been released, and they went unofficially, they were called from the TSC. This is creating a crisis of unprecedented levels. This is creating division within this country. We want to have a Kenya which is united. That is why we are having the BBI. We want to have an Africa which is united. The cracks are being created by people who are actually playing to the hands of the terrorists, and major in them is the Teacher Service Commission. We are in fact even demanding for the removal of Nancy Baraza, Nancy Macharia. We are actually asking for her removal. Along with that, after having deliberated, we have agreed that the schools in this part of the country, that is Garissa County, Wajir, Mandera, and all other pastoralist domains, who are affected by this, because I know Pokot is affected, I know Lamu is affected, I know other areas are also affected, Turkana is affected. We have decided to close. We have asked Garissa residents, we have agreed to withdraw our children from schools until the Kenya government, being headed by President Uhuru Kenyatta, puts its books in order. That is the position of Garissa County. That is the position, the rallying point, and we ask all those who are affected to stand in solidarity with us.
But this, do you mean the schools will be closed?
Absolutely, because schools right now, from Monday, schools will be sent on an indefinite recess, and we understand our powers, within the Educational Act. We understand the role.
Na mtazamaji, kilio hicho basi ndicho kinatupa majadiliano yetu jioni ya leo, tukikuuliza unaamini kwamba walimu wanafaa kuhamishwa kutoka maeneo yale kutokana na ugaidi? Je, walimu wanafaa kuhamishwa kutoka kaskazini mashariki kwa sababu ya ugaidi? Nambari ya SMS ni 22047. Nitapokea maoni yako moja kwa moja hewani na pia kule mitandaoni @73 @TV47KE kwenye Facebook na kwenye Twitter, hashtag ikiwa upeo wa TV47. Moja kwa moja hadi taarifa kuu jioni ya leo. Rais Uhuru Kenyatta akiambatana na naibu wake Daktari William Ruto ametoa rambirambi zake katika maombolezi ya hayati aliyekuwa Daniel Toroitich arap Moi, aliyekuwa rais wa pili wa Jamhuri ya Kenya, alipokuwa akifungua rasmi maombolezi ya kitaifa yatakayoambatana na siku tatu za kutazama mwili wake kwenye majengo ya Bunge.
Akizungumza katika ikulu ya Nairobi, Rais alimuomboleza mwenda zake kwa kumtaja kama kiongozi aliyekuwa shupavu na zaidi ya yote kiongozi aliyekuwa na mfano wa kuigwa Afrika yote.
Fellow Kenyans, today we celebrate the life of a patriot who, wherever in Kenya he found himself, he would calm fears and raise the hopes of everyone who heard him. No part of Kenya was strange to him, and nor were her citizens. Deep in his DNA, he understood and prized our culture and national character. To his last day in the office as president, he remained committed and ready to defend Africa and her people. He believed deeply that we had the answers to the questions that troubled our continent.
Na dakika chache baada ya saa 4, Rais Uhuru Kenyatta aliwasili katika majengo ya bunge akiwa tayari kumpa heshima za mwisho mwenda zake Rais mstaafu Daniel Toroitich arap Moi na pia kuwaongoza Wakenya katika zoezi nzima la kuutizama mwili wa mzee Moi. Viongozi mbalimbali kukiwemo naibu rais Dr. William Ruto, vinara wa vyama mbalimbali, mawaziri, magavana, maseneta na wabunge wote kwa pamoja wakafika bungeni tayari kumpa heshima za mwisho, wengi wakimkumbuka kama kiongozi aliyependa taifa la Kenya na kupenda utangamano.
He has left a legacy. Very well, you are a lady, and he touched girl child education in terms of schools, and he knew that if we don't empower children, particularly girl child, where those young age they could have been married off, even you, maybe you'll not be here, courtesy of Mzee Moi. And I think indeed he left a mark in terms of education. Education, not girl child alone, but education generally in the country.
Na ile kazi aliweza kufanya, hasa ile maneno ya peace, love and unity, alijaribu kuunganisha Kenya kabisa. Na sijui kama tutapata viongozi wengine kama Mzee Moi, lakini Mwenyezi Mungu anajua. Lakini ile kitu nitasema, ile maneno Moi alituachia ni mengi mengi mengi, yenye ningestahili wa viongozi wote wafuate mwenendo ya Mzee Moi.
Kinara wa ANC Musalia Mudavadi akiwataka Wakenya kukumbatia umoja wa taifa na kutoa wito kwa viongozi kutoingiza siasa katika suala la kumpa heshima za mwisho mwenda zake, huku naye katibu wa chama cha wafanyikazi nchini Francis Atwoli akimtaja kama mpenda watu na aliyewasaidia wengi.
Wakati kama huu tunatakikana tufikirie na tujiangalie upya kama Wakenya kwamba hii siasa ambayo tunaona ambayo inaonyesha kwamba katika sehemu zingine tumefika wakati ambapo tunasema we are becoming intolerant tena. Hiyo ni kurudisha Wakenya nyuma. Tuchukue nafasi hii, tudumishe demokrasia, tupatie kila mtu nafasi ya kusema na tuwe watu wa kupenda amani.
na kudumisha amani.
Niweka katika uongozini. Hii leadership yote ya wafanyikazi ya siasa, yeye ndiye aliniweka ndani. Asingelikuwa because unajua yeye alikuwa mkarimu. Na alikuwa mkarimu kabisa, akisema atakusaidia atakusaidia. Na alinisaidia sana wengi. Sasa hivi niko na watoto zaidi ya
Kadhalika, wabunge mbalimbali wamewataka Wakenya kukumbatia umoja aloenzi mwenda zake, wakitoa wito kwa Wakenya kutogawanyika kutokana na ripoti ya BBI kufuatia siasa ambazo zimeshuhudiwa katika siku za hivi majuzi.
Mimi nashukuru kwa sababu aliweka Kenya kiwango ambacho hakuna rais yoyote ambaye atafika rekodi yake.
Kwa hivyo kulingana nawe hakuna mtu
Hakuna. Miaka 47 akiwa bunge hapa, siasa zake alianza mwaka 55 mpaka leo ametuacha kama akiwa mwanasiasa mwenye anatoa ushauri. Sisi kama jamii ya Wakenya, Moi alituachia jambo moja ambalo limekera viongozi wa sasa la amani, upendo na umoja.
Ni kwamba alikuwa anahofia wingi wa vyombo vya habari na hasa vyombo vya habari ambazo vinaendeshwa kutupitia lugha ya mama, na zimesaidia, lakini pia tunatakikana kuangalia kama zimesaidia, zimezidi kuliko pale tulikuwa tunataka.
Viongozi na umma ukiwa unaendelea kumwomboleza na kuutizama mwili wa mwenda zake Rais mstaafu Daniel Toroitich Arap Moi, wito unazidi kutolewa ili Wakenya kudumisha amani na umoja. Lakini swali kuu ni je, hili litadumishwa kwa ajili ya mwenda zake? Elizabeth Mutuku, TV47, majengo ya Bunge.
Shukrani sana Liza Mutuku. Wakenya walimiminika bungeni hii leo ili kupata nafasi ya kumwaga mwenda zake Rais mstaafu Daniel Toroitich Arap Moi katika jengo la bunge. Kwa siku mbili zijazo, mwili wake Moi utakuwa katika makao ya bunge ili kuwapatia fursa Wakenya nafasi ya kuutazama. Huyo hapa Salome Muiruri na taarifa zaidi.
Mwili wa hayati Mzee Moi uliondolewa katika hifadhi ya mwili ya Lee saa 1 asubuhi na kutandazwa katika makao ya bunge. Moja kwa moja viongozi walimiminika, wote wakipata nafasi ya kumwaga aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Kenya kwa miaka 24. Si wabunge, si makamishna wa kaunti, maseneta na magavana. Mtu wa kwanza kumwaga hayati Rais Moi alikuwa rais wa Jamhuri ya Kenya, Rais Uhuru Kenyatta, aliyefika bungeni na mke wake mama wa taifa Margaret Kenyatta. Kisha viongozi mbalimbali wakapata nafasi murwa. Katika upande mwingine, Wakenya kutoka maeneo mbalimbali walikuwa wamesubiri kwa hamu na gamu angalau wapate nafasi ya kumwaga hayati Mzee Moi. Iliwabidi wapange foleni mbili, moja ya wanawake na nyingine ya wanaume, wadogo kwa wakubwa. Wengine waliofika hapa walimkumbuka Moi kwa njia tofauti.
Harambee, harambee, tufukuze ukabila.
Waigizaji pia walifika hapa na kumuiga aliyekuwa amiri jeshi mkuu.
Nashukuru Mungu kwa sababu Mungu amempatia mzee Moi hiyo miaka yote. Kwa hivyo kama vile mzee alisema tu hapa duniani akasema tu vizuri, kama kuna mtu ambaye mimi nimekosea anisamee, na kama kuna mtu ambaye alisema neno ikaniudhi pia mimi nimemsamehe.
Na walipomaliza kutazama mwili wake hayati Moi, waliondoka moja kwa moja huku wakijifariji wenyewe. Mwili wake Moi hatimaye uliregeshwa katika chumba cha kuhifadhi maiti cha Lee, pale ambapo utatolewa hapo kesho na kupelekwa bungeni saa 2 asubuhi hadi saa 11. Salome Muiruri, TV47.
Na huku watu wa tabaka mbalimbali wakiendelea kuomboleza kifo cha rais mstaafu Daniel Toroitich Arap Moi, wananchi wa Uganda wamejiunga na ulimwengu mzima kutuma risala zao za rambirambi kwa familia ya mwenda zake Daniel Moi na kumtaja kama aliyekuwa na tajriba ya kudumisha amani katika mataifa ya Afrika Mashariki. Swala zima la maziwa shuleni halikusazwa, huku wakidai kuwa wanafunzi wengi zaidi kutoka Uganda waliweza kuvuka na kujiunga na shule za upili katika nchi ya Kenya.
Kwa raia wa Uganda, mwenda zake rais wa zamani Daniel Toroitich Arap Moi atakumbukwa kwa ushirikiano wema wa amani aliokuwa nao na nchi za Afrika Mashariki.
Moi aliongoza nchi hapo akasaidia Waganda sana wakati hiyo. Moi akashika maskani akakaa kwa serikali vizuri. Museveni bini akaingia 86 ikapata sisi hapa tukakaa mpaka hapa, uhusiano mzuri sana, tukakaa vizuri sana upande na upande. Wa Tanzania tuko naye, Waganda tuko hapa, Wanyarwanda na Wakongo.
Wakazi wengine wanamkumbuka kwa kuinua uchumi wa Uganda kupitia masoko ya Afrika Mashariki aliyoyakuza.
Tena na economy ya Uganda ilikuwa imejorota sana, Moi akawachilia biashara kuendelea, vintu mingi ilikuwa inatoka Kenya kama chumvi, sukari, sababu economy ya Uganda ilikuwa imejorota zaidi.
Juhudi za Moi za kuwapa wanafunzi maziwa yaliyotambulika kama maziwa ya Nyayo yanasemekana kuvutia raia wengi wa Uganda kuishi na kusomea Kenya.
Huko Kenya pia tulikuwa tunaona watoto wenye walikuwa wanasoma kwa boda hapa wakikunywa maziwa ya Nyayo. Hiyo ilifanya watu wengi sana ambao hawako wanataka kwenda shule wakaenda shule. Kuna wanafunzi sana hapa eneo ya Mawero East, mahali na mimi natoka, nilikuwa nawaona wanatoroka juu ya maziwa. Juu sisi kwetu maziwa iko inapeanwa, lakini vile walisikia Kenya maziwa iko, Waganda wengi sana walitoroka kwenda kusomea Kenya kwa sababu ya Rais mtukufu Daniel Toroitich Arap Moi.
Bila shaka ni dhahiri kuwa wengi zaidi wanamkumbuka Daniel Moi kwa yale maziwa ya Nyayo. Mtazamaji, hata nasi katika studio zetu jioni ya leo tunaungana na dunia nzima kuomboleza Daniel Toroitich Arap Moi na tunawapa pole familia wake wa karibu. Moja kwa moja hadi taarifa zingine tofauti kabisa ni kwamba wenyeji wa Witeithie wamelalamikia kukawia kwa kukamilika kwa ujenzi wa kivuko cha barabara eneo hilo, jambo linalosababisha wasafiri kuhatarisha maisha yao kwa kutumia kivuko milia kwenda ng'ambo zote mbili za barabara hiyo. Sasa wakitoa wito kwa wanakandarasi wanaofanya kazi hiyo kuharakisha wakakamilishe kivuko hicho hatari.
Gojagoja huumiza matumbo ni hali walioko wakazi wa Witeithie wakisema kuwa kivuko kinachojengwa eneo hilo kimekawia sana kumaliziwa, jambo linalowafanya wenyeji hao kuteseka wanapovuka barabara kuu ya Thika, wanapopishana na magari mengi na yanayoenda mwendo wa kasi.
Hii bridge bwana, sasa tumeshangaa, ilikuja hapa tukawekewa bridge, sasa ni karibu miaka 2 tunawaonanga tu wako hapa na wamaliziki. Hii kitu itatusaidia, lakini iko too much slow. Ni pesa hakuna ama ni nini? Hao watu wamesema wanasoma, lakini hatuoni masomo yao ikitumika.
Wenyeji hawa wanasema ingekuwa bora kama wizara ya uchukuzi na viongozi wa kaunti ya Kiambu wangeingilia kati na kuharakisha kumaliziwa kwa kivuko hiki, kwani hili ni mojawapo ya maeneo hatari sana watu wanapotumia kivuko milia.
Mimi ni mkaaji wa Witeithie. Mi ningeuliza kama bridge wangeweza waharakishe, tungefurahia. Juu sana sana watu wakivuka pale hivyo wanariski maisha yao.
Wamekerwa na kile wanachosema ni kujikokota kwa mwanakandarasi anayejenga kivuko hiki na kusema tangu kilipotundikwa mwishoni mwa mwaka uliopita hakujakuwa na maendeleo yoyote.
Teseka tu sana, yaani hakuna change, ni vile vile tu hivyo. Hata hiyo bridge ikiwa hivyo, tunaendelea tu kama kitambo, so hakuna change iko. Si tunaonanga tu watu wako pale wanashinda pale, hatuoni change.
Kwa upande wake, diwani wa wadi ya Witeithie Julius Macharia amesema kivuko hiki kilipaswa kumalizika mwaka wa 2018 ila kimechukua muda mrefu zaidi, jambo linalowapa changamoto wanakandarasi wa humu nchini wanapopewa kazi za aina hii.
Daraja ya Witeithie imekuwa na masaibu mingi sana. Unapokumbuka na unapoangalia the letter of the contract letter ya hiyo daraja ilikuwa imesema daraja ya Witeithie kwanza imalizike ili ya Jomoke ifuatilie, lakini zilienda kufanyika kazi pamoja concurrently. Unapoangalia kwa hiyo context ilikuwa imesema itamalizika 2018, leo hii ni 2020 na 2020 haijaifanyika mahali. Kwa hivyo mi naomba Kama vile wameweza kumaliza ile ya pale Allsops, tuweze kufanya kwa bidii tumalize hii ya Witeithie, kwa sababu inaumiza watu wengi sana wa Witeithie.
Juhudi zetu za kuongea na mwanakandarasi anayejenga kivuko hiki ziliambulia patupu. Nikiripotia runinga ya TV47 kutoka Witeithie, mimi ni Wero Mwangi.
Naam, mtazamaji, taarifa hiyo ya kilio cha Witeithie basi kinatupa nafasi tuweze kupunga hewa kidogo, lakini naona harafa zenu wale ambao mko nami jioni ya leo. Honorable Edgar Kosgei unasema watching from Gotrabur, Homa Bay Town, Homa Bay County. I long live President Moi. Na kule kwenye harafa zenu fupi, wahamishwe juu bora maisha kuliko kazi yenye hatari. Ni Pastor Charles kutoka Narok. Hii ni kuhusiana na jadiliano letu ambapo tuliuliza kama walimu wanafaa kuhamishwa kutoka maeneo ya kaskazini mashariki kwa sababu ya ugaidi. Na mwingine anasema kivyangu nasema walimu wahamishwe ili kusave maisha yao, maisha hayana part 2. Ni Lydia Kevo from Kitengela. Shukrani sana. Nyiganet Prokila kutoka Kericho County, walimu wahame kwani maisha ni muhimu kuliko kila kitu. TV47, walimu wanastahili kuhamishwa juu ni wa maana sana na tena uhai wao ni muhimu sana kwa wenzao. Mary akiwa Mwiki Garage, shukrani sana. Let the local teach their children. Teachers can't sacrifice lives because of them. Tafadhali niambie jina lako na mahala ambapo unatutazamia. Serikali ikihamisha walimu ni kama kusema imelemewa na magaidi. Naitwa Mudhami Mwendwa kutoka Kitui. Shukrani sana, salia hapa nasi na pata kupunga hewa kidogo, lakini narejea na taarifa zingine zikiwemo basi mirindimo mipya ya mswada ama ripoti ya BBI. Usibanduke.
Rejuvenates skin. Acne Sealing Gel fights bacteria.
Naam, karibu tena mtazamaji, unatazama Upeo wa TV47 awamu ya saa 3 ukiwa nami Corazon Safan pamoja na mwenzangu aliye kwenye meza kuu ya lugha ya ishara anaitwa Ann Wairimu. Moja kwa moja mtazamaji, tuelekee hadi maeneo ya mashariki ambapo bado tunaendelea kuomboleza miili ya wanafunzi wale 14 walioangamia kutokana na mkanyagano katika shule ya msingi ya Kakamega inazidi kufanyiwa mazishi katika sehemu mbalimbali nchini. Nicola Chola aliyekuwa mwanafunzi mmojawapo wa darasa la 5 aliandaliwa mazishi yenye machozi huku ndoto zake na ndoto za wazazi wake zikiteremshwa mchangani.
Nafasi hiyo iko tayari kwa shughuli hiyo.
Baada ya kuandaliwa kwa maombi ya pamoja kwa wanafunzi 14 walioaga dunia Kakamega katika uwanja wa michezo wa Bukhungu, baadhi ya familia zimeandaa mazishi ya wapendwa wao leo.
Jisikie nyumbani.
Katika eneo la Marava hapa Kakamega, familia ya Nicole Achola wa umri wa miaka 10 imemwomboleza kuwa msichana mtiifu na mwenye bidii ambaye kifo chake umelinganishwa tu na msumari moto kwenye kidonda.
Nimeuliza Mungu maswali mengi sana, mbona mtoto wangu, mbona? Nimeuliza hadi Mungu, mbona akanipea Nicole kama alijua ataninyang'anya hivyo mapema, mbona akanipea Nicole? Na nikarudi nikaomba Mungu msamaha, nikaona ni kama ninakufuru. Narudisha shukrani zangu kwa wenye wamekuwa karibu na mimi tangu Nicole aniache, kanisa, family. Nawarudisha shukurani sana.
Friends, usitake kulose mtoto wako. Usitake kulose mtoto wako. Trust me, it's not easy. It's not easy at all. Whoever hajaipoteza mtoto, unajua it's easy just to say pole. Pole Dalmas, pole. But that's, hiyo ndio kitu inakuuma sana. Mtu kukwambia pole, you face the reality. They are sympathizing with you. Of which, sijui kama ni mimi, but that thing pole is never nice kwa mtu amefiwa.
Familia hii imesalia na kumbukumbu tele ya Nicole, huku babaye akiwa na matumaini kuwa mwanaye anapumzika kwa amani.
Nicole died on Monday. That kid had a dream on Tuesday. Ati tulikuwa hapa, alikuwa hapa na Nicole hapa kwangu. Nicole akamtuma, enda niitie baba na Belva. Enda niitie wako mtoto kanaitwa Fabi. Fabi niitie mama na baba. Fabi ni kama kalikuwa kana sita sita. In the dream that boy akasema ama wacha tu. Akaambia baba na Beli, mimi niko sawa. Sijui hata wanalia nini. Enda wakataze wasilie, mimi niko sawa.
Hadi kufikia sasa, usuli wa mkanyagano uliosababisha maafa katika shule ya msingi ya Kakamega siku ya Jumatatu bado haujabainika, licha ya ahadi kutoka serikali kuu kuwa uchunguzi ungekamilika kabla ya miili ya wanafunzi hao kuzikwa. Nikiripotia runinga ya TV47 nikiwa mjini Kakamega, jina langu ni Mulindi Kerry.
Viongozi wetu watakapofika haitaruhusiwa kupitapita.
Na mtazamaji, bila shaka ni vidonda na uchungu mwingi sana, na tunaendelea kuwapa pole familia na pamoja na jamii ya wale watoto, na bila shaka si jambo jepesi. Wale watoto watabakia na watasalia kwenye kumbukumbu zetu sisi kama jamii kwa miaka mingi sana au hata milele, huku tukitarajia kwamba serikali itapata kufanya utafiti na kutambua ni kipi haswa kilichosababisha maafa yale na uchungu ule ambao tumetazama. Niruhusu mtazamaji basi niende katika taarifa zingine, lakini kumbuka kwamba una nafasi hata nawe kupakua maoni yako pamoja nasi na nitaweza kusoma hewani. Nambari ya SMS ni 22047, 22047. Mitandaoni ni @TV47KE kwenye Twitter na hata kwenye Facebook. Katika taarifa zingine, kinara wa chama cha Ford Kenya ambaye pia ni seneta wa Bungoma Moses Wetangula amesema kuwa anaunga mkono mchakato mzima wa BBI endapo utasuluhisha utata wa uchaguzi na kuleta uwazi katika uchaguzi za nchi yetu Kenya.
Akihutubu katika hafla mazishi ya Mama Salome Milimo kwenye eneo bunge la Cherangani, kaunti ya Trans Nzoia, Seneta Wetangula amekariri kuwa itakuwa heri mchakato wa BBI kuitakasa tume ya uchaguzi nchini na kutoa suluhu ya utata ambao hukumba utaratibu wa uchaguzi nchini.
Mambo ya kuibaiba kura ndiyo inatuletea taharuki Kenya hii, na sisi tunataka BBI izuie wizi ya kura. Now the centerpiece of BBI, watu wa dini mtuombee, we want electoral justice in Kenya, kwa sababu Kwame Nkrumah said, first seek ye the political kingdom and the rest will follow.
Hata Mzee Moi alisema siasa mbaya, maisha mbaya. Fix the politics, everybody will fall in place.
Wetangula aidha ameibua pingamizi dhidi ya shinikizo za magavana wanaohudumu mihula ya pili ya kutaka kubuniwa kwa serikali za maeneo.
We want inclusivity to be the cornerstone of our justice, ili kila Mkenya ajivunie kuwa Mkenya badala ya kuvumilia kuwa Mkenya. Tukiomboleza kifo cha mama, tunaomboleza kifo cha Mzee Moi. Mzee Moi alikuwa anatukanwa, but when you look back, he did much better than some of us.
Itakumbukwa hadi kufikia sasa ni magavana 22 kati ya magavana 47 wanaohudumu muhula wa pili, huku siasa za BBI zikishika kasi. Naibu kiranja wachache katika bunge la kitaifa Daktari Chris Wamalwa ametaka siasa kutoingizwa katika mchakato wa BBI.
Mambo ya BBI haitakikani tuachie viongozi ama wanasiasa peke yao, because there are conflicts of interest. Mimi naomba kanisa mkuwe mstari wa mbele, kwa sababu kanisa haina conflicts of interest. We want a BBI that is going to improve the welfare of the common mwananchi.
Kauli sawa na hiyo imekaririwa na mwakilishi wa kina mama kaunti ya Trans Nzoia Janet Nangabo.
Kuleta mambo ya BBI kutukawanyisha sisi kwa misingi ya kikabila, ati huyu anafata mtu fulani, huyu sijui ni kieleweke ama kitaeleweka, huyu ni tangatanga ama tatangatanga. Hapana, tunataka tusome haya mambo sisi wenyewe na hao wananchi wajisomee, ndiposa wanapoamua wasiamue kwa sababu ya kupatia watu viti kule juu.
Kando na Nangabo, mwakilishi wa kina mama kaunti ya Bungoma Catherine Ombilianga amepigia upato ripoti hiyo ya upatanisho kuwa itajumuisha kina mama uongozini.
Sisi kama wabunge, mimi binafsi nimekubali BBI. BBI haina makosa yoyote. BBI kwanza kwa kina mama sisi inatupa nafasi katika serikali. Inasema kwamba governor akiwa mwanaume, mama lazima awe deputy governor. Na governor akiwa ni mimi mama, lazima deputy governor wangu awe mwanaume.
Boniface Barasa, TV47, kijiji cha California kwenye eneo bunge la Cherangani, kaunti ya Trans Nzoia.
Na kamati ya Seneti kuhusu afya wamekosa kuridhishwa na matumizi ya sasa ya mashine ya mamilioni ya pesa zilizotolewa na serikali kuu kupitia mkopo kwa hospitali na zahanati katika kaunti za Elgeyo Marakwet na Uasin Gishu, huku ikibainika wazi kwamba mashine hizo hazisaidii Wakenya jinsi ilivyokusudiwa.
Viongozi wa kaunti ya Uasin Gishu wanashinikiza kwamba mashine hayo yanafaa kurejeshwa katika zahanati ya Moiben na Ziwa yalikokusudiwa kutumika. Mwenyekiti wa kamati hiyo, seneta wa Isiolo Fatuma Dulo, aliwaongoza wanachama wengine kwenye ziara hiyo ya kukagua matumizi ya mashine hayo katika hospitali ya rufaa ya Iten na ile ya rufaa ya mafunzo ya Moi mjini Eldoret.
Equipments that are still in boxes in the county government. We've seen this in other parts of the country, and we have seen also in this region, especially Elgeyo Marakwet and Ziwa, which we are paying for, and that is taxpayers' money. Their equipment that are leased is something that we quickly need to fix as a government, so that those equipments are utilized because we are paying for.
We discovered today some of the equipment that was supposed to be in Ziwa did not actually go to Ziwa. It is supposed to have come to referral in the documents that we received from the ministry. But when we reach the referral, they are not even here. What was given to referral belonged to referral. So those are some of the things that we are trying to go and clarify after this visit by the ad hoc committee on MES.
Katika hospitali ya rufaa ya Iten mashine yote tatu hayafanyi kazi. Waziri wa afya kaunti ya Elgeyo Marakwet Kiprono Chepkok akijipata matatani kujieleza mbele ya kamati hiyo, mbona mashine hayo ambayo kulingana na rekodi zao shilingi milioni 200 hutolewa kila mwaka kugharamia urekebishaji wake ili hali hayatumiki.
We are still grappling with challenges of equipment that was supplied and has not been utilized, not exclusively because of the fault of the county governments, but because perhaps the needs assessment before the supply of the equipment was done did not go on well. And so You have facilities, you have equipment that has been supplied to the facilities, and the facilities have no sufficient infrastructure.
Wanachama wa kamati hiyo walisema mashine hayo hayatumiki vyema isipokuwa tu yale yaliyotolewa na kaunti ya Uasin Gishu kutumika katika hospitali ya rufaa ya mafunzo ya Moi mjini Eldoret. Naibu gavana wa Uasin Gishu Daniel Chemno na mkurugenzi wa hospitali ya MTRH Daktari Wilson Arwasa walisema hospitali hiyo inahitaji kupata mashine na madaktari zaidi kutokana na idadi kubwa ya wagonjwa ambao wanahudumiwa kila siku.
It's better to have them procured, to bought once, because when we did our own survey, the amount of money we pay per year under the leasing service could have bought us all those equipments with change remaining.
We need more equipment. What we have is not adequate for the population that we are serving. But we do not want to be selfish as MTRH. We would also like the counties, when they have the human resources for health, to be given more so that we can decongest MTRH and not everyone has to come to the center.
Calvin Chitwa, TV47, kaunti ya Uasin Gishu.
Na mtazamaji, tukisalia katika masuala ya matibabu, hospitali ya kitaifa ya Kenyatta imefungua tawi jipya la hospitali hiyo katika eneo la Othaya, kaunti ya Nyeri, ambayo italeta afueni kwa wakazi wa Nyeri na mipaka yake kwa kupunguzia wagonjwa gharama ya usafiri na msongamano katika tawi kuu la Kenyatta jijini Nairobi.
Akizungumza kwenye hafla ya kufungua tawi hilo la hospitali ya Kenyatta katika eneo la Othaya, afisa mkuu mtendaji wa shirika la Ahadi Trust Daktari Stanley Kamau amesema kuwa wao kama bodi ya hospitali ya Kenyatta wako tayari kusaidia familia zilizo na wagonjwa katika tawi kuu kuwahamisha kwenye tawi hilo jipya.
We want to decongest, as I've said, Kenyatta National Hospital as much as possible. We also want to bring the services closer to the people.
Kamau amewasihi wakazi wa kaunti ya Nyeri kujisajili na kupata kadi za bima ya NHIF ili kupunguza matatizo ya ukosefu wa fedha za kulipia gharama ya matibabu.
We don't want to have people holding harambees, fundraisers to pay for medical services that others can be offered with very minimal financial strains as has been there before.
Tom Menge kutoka hospitali ya kitaifa ya Kenyatta amesema kuwa hospitali hiyo ina vifaa vya kutosha, hivyo basi watapeana huduma bora kwa wagonjwa.
Be having specialized surgeries, and we've also are in a position where we're increasing the capacity to ensure that we have medical specialists who are stationed permanently at KNH Othaya.
Mwakilishi wa wanawake kutoka kaunti ya Murang'a Sabina Chege amewaonya vikali wamiliki wa maduka ya madawa dhidi ya kupeana matibabu kwa wagonjwa bila kibali kutoka kwa daktari.
I want to tell Kenyans across the board, please do not treat yourself. You are not a doctor. If you have a headache, go to hospital so that they can tell you why you have that headache. Because that headache can be prompted by something else. But we have become our own doctors.
Sabina amesema kuwa lengo moja la BBI ni kuwapa wananchi huduma za afya bila malipo, huku akiwataka magavana kukubali bilioni 21 itakayopewa kaunti na serikali.
And I want to kindly urge all governors, sign with the national government. This 21 billion is meant to go to the counties for them to employ the community health workers so that they can go to the ground.
Nikiripotia runinga ya TV47, jina langu ni Lydia Gachomo.
Na mtazamaji, basi ni ujumbe mzuri sana kwa wale ambao wanafahamu kwamba kuna msongamano mzito sana katika hospitali kuu ya Kenyatta. Lakini kumbuka kwamba tuna mjadala jioni ya leo ambapo tunakuuliza, je, walimu wanafaa kuhamishwa kutoka maeneo ya kaskazini mashariki? Je, walimu wanafaa kuhamishwa kutoka kaskazini mashariki mwa Kenya kwa sababu ya ugaidi? Je, walimu wanafaa kuhamishwa kutoka kaskazini mashariki kwa sababu ya ugaidi? Na tumeweza kutazama ukanda ule ambapo wale wakazi wa eneo lile walikuwa na kilio kimoja kwamba tume ya kuajiri walimu wasije wakaondoa walimu kutoka pale. Tazama ukanda huu.
The headquarters of TSC is calling teachers from Garissa. What we are saying is the TSC, because you know we are not going to pay for our rights. We are stakeholders in this country. We are taxpayers.
We are entitled to whatever every other person is entitled to, and every other child is entitled to. We are demanding, and we speak, for the majority, we demand that TSC revokes the transfers of those teachers who have not been released. And they went unofficially, they were called from the TSC. This is creating a crisis of unprecedented levels. This is creating division within this country. We want to have a Kenya which is
Na mtazamaji, nipe basi jibu lako kupitia nambari ya SMS 22047 22047 ama mitandaoni @TV47KE kwenye Twitter na kwenye Facebook @Safan3 kwenye Twitter, ama pia uweze kuzungumza nami ukitumia hashtag upeo wa TV47 kule kwenye Facebook ambapo tupo mubashara ama moja kwa moja, au katika lugha ya Kimombo ni tuko pale live. Nitaweza kusoma maoni yako hapa hewani. Tukielekea maeneo ya pwani ni kwamba kaunti zote sita za ukanda wa pwani zinachunguzwa na tume ya kupambana na ufisadi nchini EACC kwa madai ya matumizi mabaya ya fedha za umma kupitia kutolewa kwa zabuni kinyume na sheria.
Empowerment Program Initiative. It's a youth program that forum that looks at how to empower the youth in terms of small enterprises and self-employment, and also the issues to deal with how the youth navigate in terms of things to deal with violent extremism and other form of malpractice. On the issue of counties, we are talking of more investigations in counties. We have several counties that we are still investigating, and the focus is mainly on procurement, two ways. Lack of adherence to procurement processes. You've seen maybe 2 weeks ago, we took some county officials from Kitui, and they have been charged for not adhering to procurement processes. And we are also looking at projects that if you go on the ground, the value for money is not there, that maybe these projects have done haphazardly, or the amount of money that has been spent is not worthy what is there on the ground. And the Commission will keep on focusing on counties. We have just started the year. Last year we made very good progress. We have several top county officials, including governors, who are before court. And for this year, we'll continue focusing on more of the counties. And unless they toe the processes, they follow the line, I mean, correct procedures of accountability, tender processes.
Na mtazamaji, basi taarifa hiyo inatupa nafasi ya kuweza kupata kopo la maji kabla hatujarejea na taarifa zingine, lakini naona harafa zako hapa moja kwa moja kuhusiana na mjadala wetu kwamba je, walimu wanafaa kuhamishwa kutoka maeneo ya kaskazini mashariki kwa sababu ya ugaidi? Serikali ikihamisha walimu ni kama kusema imelemewa. Nilikuwa nimesoma, ilikuwa ni kutoka kwa Mudhami Mwendwa wa Kitui. TV47 ninawapata nikiwa na mamangu Bereneta Nawire na bibi yangu pamoja na watoto ni Boniface Kunguru kutoka Musidi. Walimu wasihamishwe. Ndiyo, walimu wanafaa kuhamishwa kabisa. Ni Beatrice Malonze kutoka Likuyani. Shukrani sana. Mimi ni Daudi Menag from Entarara. Maoni yangu waondolewe huko ama wapewe ulinzi wao, juu walimu lazima wawe na wasiwasi. Naam, serikali ilinde Mandela, iwalinde Mandela, kama si hivyo walimu watolewe. Tafadhali niandikie pia jina lako na mahala ambapo uko ukitutazama. Kulingana na mimi, wanapaswa kuhamishwa kwa maana hakuna mtu anaweza kaa mahali pasipo na amani. Ni Kimondio Kikuyu kutoka Muumoni Mateva. Na mimi naonelea walimu wangehamishwa kutoka pande ile nyingine hadi nyingine. Silas Kukali kutoka Tulwet Kitale, sijakuelewa wala. Shukrani sana kwa kutazama TV47. Niruhusu basi niweze kupunga hewa kidogo, angalau nipate kopo la maji, lakini narejea na taarifa zingine zikiwemo taarifa za spoti.
Solutions, your trusted provider for bulk SMSs. We also offer API integrations for all your communication and payment needs. We also provide you with tailor-made payment gateway solution to receive and disburse cash quickly, affordable and securely. Let us expand your reach and connectivity on USSD, SMS and voice today. Call us on 0723 030 030 or email hello@mtruck.limited.co.ke. For more details, visit our website www.mtrucklimited.co.ke.
Are you ready for exclusive, legendary, and out-of-this-world performances? Well, we've got you covered. Join us every day from Monday to Friday on 47 Kali for the latest music with DJ Define. On the 47 Reggae Show, we'll bring you guest DJs from all around the world. You do not want to miss your favorite music requests on Ngoma Yangu. Club 47 with Stella K is a must-watch every Friday night from 10 p.m. And Bomba la Sanaa every Saturday from 10 a.m. to 12 p.m. with Tony Mwirigi. It's a whole nother level of entertainment on TV47, the home of untold stories.
Naam, karibu tena mtazamaji, unatazama Upeo wa TV47 awamu ya saa 3 ukiwa nami kama ilivyo desturi yetu kila Jumamosi Corazon Safana, naye mwenzangu aliye kwenye meza kuu ya lugha ya ishara anaitwa Ann Wairimu, na ambao kwamba nina director mpya ambaye anaitwa Kunju wa Githinji. Karibu sana. Na mtazamaji, basi tukiendelea na taarifa zetu na tukidunda basi uwanjani moja kwa moja, ni kwamba klabu ya Ulinzi imelazimisha sare moja na Nzoia uwanjani Sudi na kusalia katika nafasi ya 5 pointi 36. Nzoia wametulia katika nafasi ya 15. Bao la Nzoia lilifungwa na Victor Likari kipindi cha kwanza, Omar Bora Afya akisawazisha Ulinzi dakika ya 66. Ni mchuano ulioshuhudia na vurugu, kocha wote wawili wakikosa kuridhishwa na uamuzi wa mchuano huo.
Piga bao! Naona sema kwa kamera. Anapeana red card.
Mechi ya leo ni bahati mbaya pia tumepoteza point 3. Jia nini, ukiangalia vizuri kwa table tuko pale chini. Na inamaanisha point 3 tunaweza tutoka pale chini tuende juu. Nikuja kusema kwa target yetu ilikuwa point 3 kwa sana sana kwa mechi zetu zijazo tatu. Inafaa tuchukue point 3 ndio angalau tutoke pale chini. Mambo na officiating, unajua hata bao ya kwanza ya Ulinzi, sheria usemanga any touch to a goalkeeper in a goalkeeper box ni foul. Any touch. Any touch. Na ukiangalia mpira bado wetu kuza mpira alisukumwa na mtu wa ulinzi akaanguka. Ndio rebound ikapigwa. Kwa hiyo maisha hapo sheria referee alipea bao, lakini sheria inasema any touch into a goalkeeper kwa six box ni foul. Kwa hiyo hakuna kubend sheria. Hiyo bao ya kwanza iko bao kitu.
Tumekomplain, tunafunga goli tu, goli ya wazi. Refa ana point katikati, anarudi ana point nini? Anasema si bao. Kwa kama utakuwa unatengeneza timu the whole week alafu unakuja una lose game sababu ya referee, si mzuri by the way. Auliza. Because mimi ndio coach. Nauliza player amesema, naona ametumia abusive language, niambie mimi nitakwenda kupunish huyu player. Amesema nini? Hakuna kitu anaongea. So kama player amefanya makosa, wewe niambie mimi ndio coach, nitaenda kuchukua hatua. Hawajui amesema nini na amepeana red card.
Na mtazamaji, basi tuangazie matokeo ya KPL ambapo klabu ya Kakamega Homeboyz imelazimisha sare ya goli 1-1 dhidi ya Bandari, huku viongozi wa ligi hiyo Gor Mahia wakipigwa magoli 3-1 na Sofapaka. Haya hapa matokeo ya ligi hiyo pamoja na ratiba ya mechi ya kesho.
Goli la Bandari limefungwa na Hassan Mwinyi dakika 58 kabla ya Ali Bai kwa kombolea Homeboys dakika 72.
Tuko ndani kabisa kwa sababu game plan yetu iko right. Ndio katika game ya Wazito haikuwa vile tungetaka, lakini hapa game plan yetu ya away always ni kuweza kupata draw, kama si draw at least tuweze kuwin. Najua sio rahisi, tulipoteza hiyo ya Kakamega, lakini bado tutatia bidii tuweze kuhakikisha tunapata point 3 away so that tulipishe hiyo ya Kakamega. Kwanza ningependa kusharpen our attacking third kwa sababu nimeona tumeweza kucreate chances lakini hatujapata kufunga. Hiyo ndio area ambayo ningependa kuwork on sana.
Kwenye matokeo mengine ya KPL, Wazito wamepata alama tatu za kwanza mwaka 2020 baada ya kuwashinda Western Stima magoli 2-1, magoli yaliyofungwa na Musa Masika na Augustine Otu, naye Kevin Omundi akiwapa Stima la kufuta machozi. Chemelili wameshinda Posta 2-1 ugani Muhoroni. Mathare United wakashambulia Zoo kwa kichapo cha magoli 3-1. Nzoia Sugar wakapata sare ya goli 1-1 dhidi ya Ulinzi Stars, goli la Nzoia likifungwa na Kevin Likare, kisha Omar Bora Afya akawakombolea wanajeshi wa Ulinzi. Ugani Narok, kaunti ya Narok, viongozi wa KPL Gor Mahia wametiwa aibu baada ya kuvamiwa kwa kichapo cha magoli 3-1 na Batoto Bamungu Sofapaka. Promise Chinondo amekuwa wa kwanza kuwafungia Batoto Bamungu katika dakika ya kwanza. Samuel Onyango akawakombolea serikali dakika ya 15, kisha Chinondo akarejea tena dakika 55 kabla ya Sebastian Ikehai kuzamisha matumaini ya serikali kwa kibano cha goli la tatu dakika 85. Mechi hizo zitaendelea siku ya Jumapili wakati AFC Leopards watakapocheza dhidi ya Tusker ugani ya Furaha, kaunti ya Nakuru kuanzia saa 9 alasiri.
Na mtazamaji, huyo ni Bosco Ambunda anawaita wale wachezaji watoto ba Mungu. Nina harafa zenu hapa kwa wingi sana, niweze basi kukupakulia hewani. Tulikuwa tukijadiliana kuhusu kuhamishwa kwa walimu kutoka maeneo ya kaskazini mashariki kwa sababu ya ugaidi ama kwa sababu ya vita ambavyo viko pande zile. Kamau from Juju nasema yes, because those people from that area, they know terrorists and they don't report. That is from Kamau. Wasi mishe wabeye Sakiriti sijakupata. Hello TV47, all teachers in areas with insecurity must be KDF simple. Jackson Mwambaji nikiwa na mtoto wangu Blessing Dama, msalimie sana Dama. Mzee Martin na Mama Judy kutoka Halwenge Endebess Sub County, tunaunga TSC kuwahamisha walimu wa asili tofauti na uisimu na iongese wale ambao wanaelewa Kiarabu, maana wanaweza kujitetea mbele ya Al-Shabaab. Maoni yake Mzee Martin. Ni Kasisi Malingana, walimu wasiwawe watolewe Garissa. Kwa mimi wanafunzi wa Kenya wasiende shule bali Somali wanaenda kwa kulindwa na jeshi la Kenya. Mbona wale wanajeshi walioko nchini wasiweke usalama kwa sehemu zote? Albert Kirambe kutoka Banja Vihiga, shukrani sana. Samson Keshine kutoka Laikipia County anasema walimu wahamishwe sababu wai ni muhimu kuliko masomo kabisa. Walimu wahame, maisha muhimu, kwani haina spare. Ni Kibet Kasubwa. TV47 Bathes Wechule, mwenyekiti wa walemavu eneo bunge la Navakholo, gatuzi la Kakamega, government iweke mikakati ya usalama wa jia, wanafunzi wapate elimu. Jambo TV47, maoni yangu ni kuwa walimu watolewe huko ambao si wa maeneo hayo. Sababu niseme hivyo ni kuwa Waislamu wanadhuluma samahani basi, huo ni uchochezi, hata sitafaa kusoma hewani. Walimu wahamishe maisha yao ni muhimu sana. Mimi ni Freddy Juma nikiwa pamoja na Edu hapa Kitale Kipsaina Salvation Army Church, ikiwa ni jini ya baku yangu Captain B Juma Salim kutoka Siaya, nasema pole sana kwa familia ya Mzee Moi. TV47 naunga mkono TSC kwa kuhamisha walimu wote wasio wenyeji wa kaskazini mashariki kwa sababu ni wao tu ndio wamekuwa wakilengwa na magaidi. Magari ya usafiri yalikuwa yakisimamishwa na wote wasio wenyeji kuuawa. George Mongor kutoka Kapsokwenyi, Mount Elgon, Bungoma County. Pamela Moiben, walimu waondolewe wenye huko Wafunze watoto wao. TV47 muko juu, shukrani sana. Napata kinoma TV47 Nzoia County Ndebes ni Steven Kisongochi. Ni Sami wa Moi Bridge, walimu waondolewe sababu zima ni muhimu kuliko kila kitu. Naona ni vema walimu wahamishwe kwa usalama umezidi kutohakikishwa. Reverend Yamu of Kikumini Mbeere South. Wakaaji wanaambiwa na serikali wawafichue magaidi na hawataki hiyo. Mimi naunga mkono walimu wahamishwe, wabaki wale waliozaliwa huko. Uchochezi tena. Ni mimi Alsudi Mombasa. Kwa kweli kwenye ufisadi umeshika kila mahali mashinani. Ni Joseph Simiyu, tunakupata maridadi sana. Samir hapa kutoka Mombasa anasema hawa walimu watoke huko na wenyeji wenye wanasema warudi, la kuwashauri ni wasomee wao taaluma hiyo, wafunze wanao. Jumaa gaidi hawalengi wenyeji, wanalenga wageni, si ndio maana yake hiyo ama? Naam, shukrani sana. Arafa ziko kwa wingi sana, wanasema first come first serve. Basi nimezisoma zile ambazo zilifika mwanzo kabisa. Shukrani sana mtazamaji na mpenzi wa runinga ya TV47 kwa kusalia nasi hadi tamati kwenye upeo wa TV47 awamu ya saa 3 Jumamosi na ya leo, ukiwa na mimi kama ilivyo desturi yetu kila Jumamosi, Corazon Safan, mwenzangu aliye kwenye meza kuu ya ishara akiitwa Ann Wairimu, na leo ninaye director bomba zaidi anaitwa Wakonyu Githinji ambaye ni director mpya anaungana nami. Karibu sana kwenye awamu ya saa 3 na hata saa 1 ya upeo wa TV47. Shukrani sana na kutakia kila laheri, alamsiki hadi hapo Jumatatu tukipatana tena, lakini salia hapa, tuna filamu ama movies ambazo tunakupakulia.